Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa huduma yote.
Thank God for the service.
Asante kwa aliyetuongoza kwenye ibada.
We thank God for the moderator.
Tunashukuru kwa waliotuongoza sifa na maabudu,
Also, we thank God for the praise and worship leader and all the choirs.
wanakwaya. Bwana wabariki sana
May God bless you.
na kanisa nzima kwa jumla.
And the whole church in general.
Tunashukuru kwa watafsiri wetu
We thank God for our interpreter.
na tunataka kuingia kwenye neno la Mungu.
And we are about to go to the Word of God.
Leo Jumapili ya leo
Today, Sunday,
tunajua kwenye historia ya kanisa,
as we know from the church history,
leo kulikuwa ibada ile wanasema ibada ya mitende,
today there was a service, the service of what we called Palm Sunday,
kwamba Yesu anaelekea, anatoka Bethania yuko anaenda Yerusalemu.
that Jesus is coming from Bethlehem going to Jerusalem.
Na jana nilifundisha kwenye maombi
And yesterday I did teach at the prayer,
na nikajaribu kuzungumza na watakatifu.
and I will try to talk to the saints.
Swali la kujiuliza,
The question to ask,
Yesu Kristo ni Mungu?
is Jesus God?
Maandiko yanasema kwamba ni yeye aliyejivua utukufu
The scriptures say that he's the one who took down his glory
na akajivika ubinadamu.
and he took over the flesh,
Maana hasingeweza kutukomboa kwa njia ya msalaba kama Mungu. Mungu atungikwe msalabani.
because he could not rescue us as God, because God cannot be putting on the cross.
Ndiye maana akajivua.
That's why he took it down.
Na ndani ya wiki hii
And throughout this week,
utasoma maandiko uone aliyejivua utukufu alitemewa mate, alipigwa makofi
you're going to read the scripture and see the person who took down the glory. He was being spit on. He was beaten and slapped on.
na aliburutwa chini.
And he was bruised.
Na swali lako na kwangu
And the question for you and I,
ni kwa ajili ya nini?
it's for what purpose?
Alifuata nini?
What was he looking for?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Shetani yeye alichagua kupitia nyoka kuangusha mwanadamu.
Satan chose to use the serpent in order to take down a mankind.
Lakini chaguo la Mungu, aliyachagua mwanadamu ili amkomboe mwanadamu.
But the choice of God, he chose a man so he can rescue a fellow man.
Na ndiye maana tunaona thamani Mungu anayopatia mwanadamu ni ya kipekee.
And that is why we see how value God gives to a mankind is very special. One of the kind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa jana niliongea juu ya Pasaka.
Now, yesterday I spoke about the Easter.
Sunday tutasikia mengine kwa neema ya Mungu.
And Sunday we're going to hear more by the grace of God.
Lakini itatufaidia nini?
But what is going to benefiting us?
Kwa sababu hatumuongelei Yesu kwenye pase.
Because we do not talk about Jesus of the past.
Yesu Kristo yuko hai.
Jesus is alive.
Na haiko kwamba leo yuko anaelekea Yerusalemu,
And it's not that today is heading to Jerusalem,
bali ni kumbukumbu.
but it's a remembrance.
Yeye alishamaliza kazi.
He already finished the job.
Kinachohitajika kwetu ni mimi na wewe kutafakari.
What is needing from us, it's you and I to think about it.
Je, ninaishi zile faida za Yesu kwenda kumsalaba?
Am I living the benefit of Jesus going to the cross?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ni kama unajihoji wewe mwenyewe, ninajioji binafsi.
It's as you are questioning yourself. I'm questioning myself.
Je, kilichombeba Yesu kumsalaba, ninaishi zile faida?
What took Jesus to the cross? Am I living the benefits?
Na kama haujaziishi,
And if you are yet to live,
lazima uwe na maamuzi.
you must have a decisions.
Niko nataka nikwambie
I want to tell you,
hapa hapa Colorado, rudisha mawazo yako nyuma,
That here in Colorado, take your thoughts a little back
uangalie watu waliokukuta hapa
and look up the people who met you here
na wengine waliokukuta.
and those who have met you.
Tumeshazika wangapi?
How many have we buried?
Tumeshawazika wangapi?
How many have we buried?
Kwa hiyo kifo hakiangalii umri,
Therefore, death does not look at age.
kifo hakiangalii juu ya magonjwa.
Death does not look at the illness.
Napenda nikwambie,
Therefore, I want to tell you,
nataka kuambia habari za Yesu Kristo ambaye tukiishi kama anavyotaka tutamuona ndani ya maisha yetu tukiwa bado chini ya jua,
I want to tell you the news of Jesus Christ. The one, if we live the way he pleased, we will see him in our life as yet we still under the sun.
na tukimaliza safari hatutaregrete,
And once we complete our journey, we cannot be regretted.
kwa sababu lengo moja lake kwenda kufa msalabani, kifo cha aibu na kufufuka.
Because one mission of his is to go and down the cross, a very shameful death, and to be resurrected.
Anasema ninataka siku moja mkae pamoja nami.
And he said, I want one day so you can sit with me.
Na itafaidia nini?
And how beneficial
Itafaidi nini yote hayo hayafanze, alafu mimi na wewe tukose?
beneficial for him to do all that, and then me and you not to make it.
Itakuwa kwamba alifanya kazi iliyo bure.
It will be as if he did a job in vain.
Tuna wadogo zetu, tuna wadada, tuna wamama, tuna wakaka wa baba tuliokuwa nao.
We have our youngest, we have sisters and mothers and brothers and fathers that we had.
Wengine mliimba nao kwaya, wengine tulishiriki nao kanisani, wengine walikuwa majirani, tayari wameshatutangulia.
And some you sang in the choir with, and some you joined the church together, and some were your neighbors and already gone.
Sisi hatuna ujanja.
We are not very clever.
Tulikuja hapa, Lea amezaliwa hapa.
We came here. Leah was born here.
Leo mimi ninamuona anakuwa ananisongea ugali.
Now I see her, she's making fufu for me.
Ina maana miaka inakwenda.
Therefore, the age is really moving.
Hata uso wangu usifanane na miaka yangu, lakini miaka inakwenda.
Even my face cannot look my age, but the time is approaching.
Na maandiko yanasema kwenye Ayubu, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke Mungu amemwekea mipaka.
And the scripture said in Job, every mankind was born to a woman. God has made a limitation.
Wakati mpaka wako utaufikia, sikiliza nikwambie, Elisha alifufua wafu, lakini mwenyewe alikufa kwa magonjwa.
When the limit has arrived, listen, let me tell you. Elisha was resurrecting the dead, but himself died through illness.
Kuna wakati miujiza itasimama.
Sometime miracles stop.
Watu wanasema ninateseka, lakini unaweza teseka unakosa rent.
And people say you are suffering. But you are suffering and yet you don't have rent.
Unaweza kuteseka unakosa gas, unakosa gari.
You're suffering and you don't have gas. And you don't have a car.
Tunaweza kuweka kitunga hapa, tutaweza kuchanga na ukapata gari, ukalipa rent, kwa sababu ni mateso ya chini ya jua.
And we can put a basket here. And we might contribute it. And you can find a car. And you can pay rent. Because it's a suffering under the sun.
Tunaweza kukuyasove, lakini kuna mateso ambayo ni ya milele na milele.
We can save you. But their suffering, that is forever and ever.
Hayo ndiyo ninataka nikwambie, mimi na wewe tuyaepuke ili tukamate decision.
That is what I want to tell you. I and you to run away from. So we can take a decision.
Hatukuji hapa kuambiana historia ya Biblia.
We do not come here to tell each other the Bible history.
Tunakuja kuambiana habari za uzima wa milele.
We come to tell each other the world of life.
Unajua maisha ya Ukristo, hakuna shule ya kuishi Ukristo, lakini unaweza kwenda kusoma jinsi ya kuhubiri, unaweza kwenda kusoma maandiko,
You know the Christian life. There is not a school to live the Christianity. But you can go to study how to preach. You can go to study the scripture.
unaweza.
You may.
Lakini nataka nikwambie jinsi ya kuisha Ukristo.
But I want to tell you how to live a Christian life.
Hakuna shule ya Ukristo.
There is no a school for Christianity.
Ukristo ni rencontre yako na Kristo.
Christianity is a reconciliation between you and Christ, to whom is able to change life.
Yeye awezaye kuyabadilisha maisha. Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Ndiye maana ningelipenda uangalie vizuri kama umekutana na Yesu.
That is why I wish for you to look very careful. If you have met Jesus, a person who has met Jesus truly, Paul said, I've met him,
Mtu aliyekutana na Yesu kweli kweli, Paulo anasema nilikutana naye na kwenye mwili wangu nina chapeo za Yesu Kristo.
and in my body I have a picture of Jesus
Amen.
Mtu alikutana na Yesu ana alama za Yesu, ana alama, watu watamjua.
Christ. The person who have met Jesus, he has a sign of Jesus. He has a sign. People will knew him.
Témoignage ya maisha yake, anakuwa na historia ya passé ambayo watu wanajua, lakini mbingu zinajua présent yake.
His testimony of life will have a history of the past that people knew, but the heaven know his present.
Nakuja kukuambia habari za huyu Yesu
I'm coming to tell you the news of this Jesus.
ambaye
That
Ukikubali kuishi anavyotaka,
If you accept to live how he please, you will see him even into struggle.
utamuona ndani ya magumu, utamuona wakati umeachwa, utamuona wakati umekatishwa tamaa, atasimama na wewe.
You will see him even when you have been neglected. You will see him when you have lose hope. He will stand with you.
Yeye siyo Baali.
He's not Baal.
Baali manabii wake walikuwa juu ya mlima Karmeli.
The prophets of Baal were on the mountain of Carmel.
Wakati wa tatizo Baali alifichama, lakini tuna Mungu hafichami wakati wa shida.
And when the time of struggle, Baal was hiding. But we do have a God who cannot hide the time of struggle.
Ikiwa ukiwa mwaminifu.
If you are faithful, Ezekiel,
Hezekia analetewa ujumbe na Isaya.
they brought him a news from Isaiah.
Isaya hakukuwa nabii wa uongo, ndiye aliyetabiri kwamba bikira atazaa mtoto.
Isaiah was not a false prophet. It's the prophet that said Miriam was going to give a birth.
Miaka 700 ilipita, watu wakamwambia wewe ni mwongo.
700 years after. And people said, you are a liar.
Isaya akawaambia jambo, neno lililotoka kinywani mwa Mungu halitamrudia bure.
And Isaiah said a word. The word that came from the mouth of God can never
Mimi
Amen.
return back.
ninakufa, lakini neno la Mungu liko hai.
I am dying, but the word of God is alive.
Amen.
Na siku moja bikira akatokea.
And one day, Mary came around.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ninataka nikwambie huyo Mungu.
Now I want to tell you this God.
Jana niliwaambia kwenye maombi,
Yesterday I spoke at the prayer.
katika maneno Yesu aliyoyasema kumsalaba, alisema maneno 7.
Among the word that Jesus spoke at the cross, he spoke 7 words.
Ndani ya yale maneno 7 kuna neno moja alizopaza sauti.
Among those 7 words, there's one that he raised a voice.
Mama yake yuko pale, wenye kumpenda wako pale, wenye kumsimanga wako pale, mapolisi wako pale, wakubwa wa viongozi wa dini wako pale.
His mother was aside, and those who love him aside, and those who talk mad about him aside, and the police aside, and the leaders of the church aside, and Jesus at the cross, and they left him half naked, and no one is there to talk about him, no one to help.
Yesu yuko msalabani, wamemwacha nusu utupu, hakuna wa kumtetea, hakuna wa kumsaidia. Yesu hakuangalia, hakumwangalia Mariamu mama yake, maana aliona kwenye yupo Mariamu iko incapable, hata kama anampenda haijalishi.
And Jesus could not look at Mary, his mother, because he saw where he is. Miriam is incapable. Even if he loved him, it doesn't matter.
Yesu anatuonesha mahala pa kujiadrese.
Jesus showed the place to address ourselves.
Hapa ninakwambia Yesu alipokuwa mwanadamu akapaza sauti akasema, Eloi Eloi elama sabakatani,
Here I am telling when Jesus was yet a man, he raised a voice and he said, Eloi, Eloi, Elama sabachthani.
Mungu wangu Mungu wangu.
My God, my God.
Aseme watu wakasema anamuita Elia, tuone kama Elia atakuja kumtoa hapa.
It's a people said, he's calling Elijah. Let's see if Elijah is going to come and rescue him.
Anamuita Elia.
He's calling Elijah.
Unajua wakati wa miba na misongoma watu watakutafsiria vingine, utakutana habari zinatembea hata zenyewe haujui.
You know the time of pregnancy and struggle, people interpreting different things. You find word running around, even what that you are not even aware of.
Ni wakati wa mapito, lakini wakati huyo inua macho yako muangalie Bwana.
It is a time of trials. But at that time, raise your eyes and look at God.
Akasema Eloi Eloi elama sabakatani.
And he said, Eloi, Eloi, Elama sabachthani.
Wakamsimanga,
And they talked mad about him.
wakaenda wakaleta sifongo, wakataka kumunywesha, wakasema anamuita Elia.
And they went and they brought something trying to make him drink. And he said, he's calling Elijah.
Lakini ilipofika saa 9,
But when the 9, at 3 p.m., when he came to 3 p.m., when he came to a 3 p.m., they feel a tsunami, some sort of tsunami.
ilipofika saa 9, ilipofika saa 9, wakasikia tetemeko. Hawajawahi kusikia kitu kama hicho.
They never felt anything alike.
Dunia ikatetemeka, makaburi yakafunguka,
The world was shaken. The cemetery was open.
wakaona aseme hey, kumbe hakukuwa namuita Elia, hakukuwa namuita Elia.
And they saw that. They said, hey, he was not calling Elijah. He was not calling Elijah.
Aseme hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Truly, this was the Son of God.
Amen. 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 Amen.
Niko hapa kukwambia kama tutaishi anavyotaka, utamuona, utamuona wakati hakuna msaada mwingine.
I'm here to tell you, if we are going to live the way he pleased, you will see him. You will see him. The time when there's no any hope or support.
Umuone ndani ya kanser, utamuona kwenye diabetes, kwenye high blood pressure, utamuona kuyaliyoshindikana, kuyasiyowezekana.
See him through cancer. You will see him to diabetes. You will see him to high blood pressure. You will see him. The one that could not be handled. The things that cannot be handled.
Ukimuheshimisha hata kuaibisha.
If you respect him, he will never embarrass you.
Utamuona wakati wachawi wamejikusanya, utamuona
You will see him, you see him even when the time the witches are gathering.
Amen. Amen. Amen.
anajitokeza.
You will see him showing up.
Tunataka huyo huyo ambaye, sikiliza, usimutaye bila yeye kujitokeza.
He wants him. That one. Listen, don't say unless he's appearing himself.
Shetani haogopi kwamba utamtaja Yesu na Yesu asijitokeze.
The devil is not afraid because you are calling Jesus, and Jesus cannot appear himself.
Maandiko yanasema pale Getsemane, Yesu, watu wanakuja na arme, Wanakuja na army, hana kitu kumikono.
The scripture said, at Gethsemane, Jesus, people are coming with army. They're coming with army. And he doesn't have anything on his arm.
Anawauliza swali, mnamtafuta nani?
And he asked them a question. Who are you looking for?
Wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti.
And they said, we are looking for Jesus of Nazareth.
Akasema ni mimi.
And he said, it's me.
Aliposema ni mimi, wakaanguka, sababu shetani anataka kuona kama unatembea na original ni yeye.
And when he said it's me, they fall down. Because the devil, he wants to see how you are walking with the original and it's him.
Kilichowaangusha haikukuwa Yesu fake, walikuta ni original.
What made them fall was not a fake Jesus. They found the original one.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
sana. Acha twende kwa haraka.
Amen, amen.
Let's go faster.
Injili ya Yohana, Yohana sura ya 5,
In the book of John, John 5,
sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11,
John 5, 10 and 11.
kisha utaruka uende kwenye 16.
And then you're going to jump to 16.
Nitafupisha kwa sababu naona kwamba muda hautaturuhusu. Karibu sana.
Soma Yohana 5:10 na 11, maandiko yanasema: Kwa hiyo viongozi wa Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali wewe kubeba mkeka wako. 11. Yeye akawajibu, yule mtu aliyeniponya aliniambia, chukua mkeka wako na uende. Amen.
Mstari wa 16 papa.
On the 16.
Kwa hiyo viongozi wa Wayahudi wakaanza kumsumbua Yesu kwa sababu alikuwa anafanya mambo kama hayo siku ya Sabato. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kichwa cha neno, kuwa na maisha mapya katika Yesu Kristo.
Our theme, to have a new life in Jesus Christ.
Maisha mapya katika Yesu Kristo.
A new life in Jesus Christ.
Luka 13
Luke 13,
mstari wa 14 na wa 15.
14 and 15.
Karibu sana. Luka 13
Luke 13,
14 15.
14, 15.
Tunasoma Luka 13:14 na 15, maandiko yanasema: Lakini kiongozi wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu alikuwa ameponya mtu siku ya Sabato. Akaambia umati ule wa watu kuwa siku sita ambazo watu wanapaswa kufanya kazi, lakini siku hizo njoni mponywe, lakini si katika siku ya Sabato. 15. Lakini Bwana Yesu akajibu, enyi wanafiki, je, kila mmoja wenu hamfungulii ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini, akampeleka kumnywesha maji siku ya Sabato? Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen, amen.
Na napenda niende kwa haraka.
I want to move quickly.
Katika Injili ya Yohana
In the Gospel of John,
kwenye sura ya 5
on the verse 5,
ni habari za yule mtu mgonjwa aliyesumbuka kwa miaka 38.
it's a news of the individual who was suffering for 30 years.
Kulikuweko na kisima kinaitwa Betisaida.
There was a small river called Bethsaida.
Na tunajua zile habari, sitapenda kuzingilia.
And we know this news. I'm not going to talk about it.
Lakini maandiko yanasema yule mtu alisumbuka na magonjwa hayo.
But the scripture said that individual was suffering from sickness.
Biblia haituambii kwamba alikuwa anaumwa nini,
And the Bible does not clarify what type of sickness was.
lakini sifa ya kile kisima
But one of the praise of the river, it said that there was the blind, there's those who were And so many, so many others.
inasemekana ya kwamba kulikuwa vipofu, kulikuwa wenye kupooza na Magonjwa mengine, na kila mwenye kuingia mule alikuwa akipona magonjwa yote ambayo aliyokuwa nayo.
And every person that goes in there was going and be healed from all the sickness that they had.
Na kulikuwa mtu mmoja amesumbuka kwa muda mrefu, na neno la Mungu linasema huyu mtu aliyesumbuka, Biblia hainaambii kwamba miaka yake ya kuzaliwa ndio ilikuwa 38,
And there was an individual who was suffering for a very long time. And the word of God said, this individual was suffering. The scripture does not tell me that his age was 38.
lakini maandiko yananiambia kwamba amesumbuka katika muda wa miaka 38.
But the scripture said that he was suffering for 38 years.
Sijui kwamba alizaliwa akiwa mgonjwa au magonjwa haya yalimkuta ameshazaliwa.
I'm not sure whether it was born sick or this sickness found him after being birthed.
Yoyote ile ninazungumza.
All those I'm talking about.
Biblia inasema ya kwamba kuna neno alimwambia Yesu wakati Yesu alimsogelea, akamwambia unataka kuwa mzima?
The Bible said that is the word that he told Jesus. The time when Jesus approached, and he told him, do you want to be healed?
Akasema sina mtu wa kunitia ndani ya yale maji.
And he said, I do not have anyone to push me close to the water.
Na Yesu akamwambia, kumbuka alimwambia Yesu sina mtu.
And Jesus answered, remember he told Jesus, I don't have a person.
Yawezekana watu walimsaidia wakachoka,
Perhaps people help him to the point they got tired.
watu walingoja uponyaji wake wakachoka, na mwisho watu wakamuabandone.
People waited for his healing, they got tired. And at the end, people abandoned him.
Inawezekana, maana alisema sina mtu.
It could be because he said, I don't have anybody.
Na wakati alipokuwa hana mtu, kuna mwanaume mmoja akamtokea.
And the time he could not have anyone, there was this man that appeared.
Huyu mwanaume akamsogelea,
And this man got close to him.
akamwambia unataka kuwa mzima?
And he told him, do you want to be healed?
Yeye akasema ya kwamba, na kabla ya kumwambia, Biblia inaniambia vizuri, aseme Yesu alijua kabla hajamuuliza,
And he said that. And before answering, the scripture tells me very clearly. He said Jesus knew before he asked him,
alikuwa anajua kwamba hayo matatizo yana miaka mingapi.
Jesus knew it, that the suffering has how many years.
Akamwambia tu ya kwamba
And he told him that,
unataka kuwa mzima?
would you like to be healed?
Akasema sina mtu.
And he said, I don't have a person.
Baadaye Yesu akamwambia akanyanyua godoro lake, akamwambia inuka, jitwike na uende.
And then Jesus told him, pick up your bed. And he told him, carry and keep going.
Nataka niwaulize, uponyaji wa huyu mtu
I want to ask you a question. The healing of this individual, and Jesus to tell him, carry your bed, or this bed, what report did he have?
na Yesu kumwambie abebe godoro au hiki kitanda, vilikuwa na raporo gani? Alishapona, kitanda kitamsaidia nini?
He's already healed. What can the bed help him with?
Tumesikia lugha nyingine aseme mkeka, inamsaidia nini?
We already have other language that said, what does he help? What does it help?
Inamsaidia nini? Kuna nini?
What is he? It is Jesus.
Yesu alitaka kuangalia baada ya kupona ataliishi neno, atalifuata neno.
He wanted to see, after healing, is he going to leave the world? Is he going to look for the world?
Kwa sababu nataka nikwambie, Yesu alipomwambia nenda, Yesu hakufuatana naye.
Because I want to tell you, when Jesus told him go, Jesus did not keep going with him.
Angelifika kukona akatupa.
He could have gone to a corner and threw away.
Na ujua ya kwamba ilikuwa siku ya Sabato, na Yesu alikuwa anajua Wayahudi Sabato inamaanisha kwao nini.
And not knowing that, that was the Sabbath day. And Jesus knew the Jews, the Sabbath, what the meaning of it to them.
Kulikuweko na sheria kali, na huyu mtu kwa miaka 38, usiniambie hakukuwa anajua habari ya kuonekana barabarani na kitanda siku ya Sabato, lakini akaangalia sheria ya ambayo dini yangu imeweka ama kabila yangu imeweka haikunitoa hapa, haikunisaidia.
There was a law. And this individual, for 38 years, don't tell me he didn't know the news of being seen on the road with the mattress or the bed on the days of Sabbath. But he looked the law that my religion has put, or my tribe has put, did not move me here, did not help me.
Wazazi wangu walinibeba kwenye dini ya kwetu, sikusaidiwa chochote.
My parents, they took me to the religion. I could not be helped. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Isaya. Yesu akamwambia inua godoro, kwenda nayo mbele.
Jesus told him, pick up your mattress, keep it going. In front, the leader of the religion saw him.
Viongozi wa dini wanamngoja, yenyewe atamkuta anayajua, lakini anasema potelea mbali,
Whatever's going to happen, they know. But he said, go far away.
kama ni kufa nife.
If it's death, let me die.
Tokea hapo nilikuwa nimesha kufa, kwanza nilikuwa nimesha kuwa abandone.
Before then, I was already dying. Perhaps I was already being abandoned.
Kuko mwenyewe ananipa valeur, ananiambia nende na kitanda mjini.
There was somebody that gave me a value. And he told me to pick up my bed in town.
Sikukuwa najua jinsi kunafanana tena, nilikuwa mtu wa kukisima hapa, miaka nenda rudi, koma itakuwaje?
I did not know how he looks anymore. I was the person at the river. Years in and out. How can it happen?
Ni profite uponyaji, niliasi neno lake.
Can I take the healing and abandon his word?
Akainua.
He picked up and he went and he went and he got into the road
akaenda, akaenda, kafika mjiani, wakamuona kwa mbali, wakaja wanakimbia viongozi wa dini,
and they saw him from far away. And the leader of the church came in running.
wakamwambia we stop, unajua leo ni siku gani?
They say, stop. Do you know what day is today?
Na leo siku ya leo inamaanisha nini kwetu?
And what today means to us.
Kwa nini unajitwika?
Why are you carrying this?
Kwa nini unatembea hivi?
Why are you walking like this?
Kwa nini unaenda hivi?
Why are you walking like this?
Kwa nini unaenda hivi?
Why are you walking like this?
Naomba mshike mtoto tafadhali, msitutie distraction. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Yesu anajua yatakayomkuta.
Jesus, he knew what is going to happen.
Sasa upeze kati ya neno ninalokuambia na dini yako.
Now, balanced between the word that I am telling you and the religion,
Peze kuliishi neno langu na kabila yako.
put its weight to leave my word and your tribe.
Peze kuliishi neno lako, kuishi neno langu na mila ya kwenu.
Put it to weight to leave your word, to leave my word and my tradition.
Unajua
Do you know
kulihubiri neno la Mungu,
to preach the word of God,
kulitangaza neno la Mungu ni vyepesi.
to preach the word of God, it's easy.
Ni vyepesi. Unajua kutangaza neno la Mungu linaweza kunipa mimi faida.
It's easy. You know, to preach the word of God can give me the benefits.
Naweza hubiri hapa, baada ya mahubiri mkanipa dola 200.
I can preach here. After the preaching, you might give me $200.
Lakini kuliishi kuna gharama.
But to leave that word has a price.
Neno la Mungu ukiliishi linaweza kukuachanisha na familia, linaweza kukuachanisha na neno la Mungu.
The word of God, if you leave, it can separate you from your family. It can separate you from your... The word of God, to live, there is a price.
Kuliishi kuna gharama, lazima uangalie.
You must look.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu
Amen, amen.
The word of God to live, he might separate you from your friends.
kuliishi linaweza kukugawanya na marafiki. Neno la Mungu kuliishi kunahitaji kulipa gharama.
The word of God to live it, you must pay a price.
Ndani ya neno la Mungu kuna gharama ya kulipa.
In the word of God, there is a price to pay.
Unaweza tengwa na watu juu ya neno la Mungu.
You might be separated from people because of the word of God.
Sauli mfalme alijitenga na Yonathani kwa sababu anamshawishi.
Saul the king, he separates from Jonathan because he was advising him.
Sauli anamwambia Yonathani,
And Saul told Jonathan,
acha ni profite kupita wewe, tumuue Daudi.
let me take advantage through you to kill David.
Lakini Yonathani alitaka kuliishi neno la Mungu.
But Jonathan wanted to live the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Nakumbuka siku moja Bishop alituambia hivi, kuna mtu mmoja akasema, bwana, uniandalie semina.
I remember one day, Bishop, he told us this. There was an individual that said, hey, please prepare me a seminar.
Uniandalie semina juu niko natafuta ninunue mabati.
Prepare me a seminar because I want to buy the...
Unasikia?
Amen.
Anasema niandalie semina nikie kufundisha.
Prepare the seminar so I can come and teach.
Juu nataka kuja. Wangapi walisikiaga ile maneno?
How many remember that?
Kwa sababu nataka ninunue mabati.
Because I want to buy
Kinachomhusu huyu mtu,
what meant to that person, what matter is not the heart of people to be healed, but it's the offering that people will give.
kinachomhusu sio mioyo ya watu kupona, lakini ni sadaka watu watakayotoa. Ndiye maana Come to Jesus Ministry hatukusanyi watu tu tupokee sehemu ya 10 wala sadaka.
That's why in Come to Jesus Ministry, we do not gather people so you can receive the 10% or the offerings.
Tunachokitaka kwanza mioyo ya watu.
What we want first is the heart of people. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Lazima tuishi benefit za Yesu kwenda msalabani.
We must leave the benefits of Jesus going to the cross.
Huyu ndugu
This beloved,
wakamwambia,
they ask him,
leo
today,
leo ni siku ya ngapi?
what day is it?
Leo ni siku ya ngapi?
Today, what day is it?
Unajua madhara yake.
Do you know the consequences?
Unajua
Do you know
kulikuwa na madhara ya kifo kwa ajili ya kuivunja Sabato.
there was a consequence of death for breaking the Sabbath?
Palikuweko na madhara.
There was a consequence.
Kungekuwa muda ningekuorozeshea madhara yenye huyu ndugu alipashwa kuhesabia kabla hajajitwika godoro.
If I had a time, I could have told you the consequences that this beloved could have been counted on before he took over his bed.
Lakini haya yote alisema potelea mbali.
But all this, he said, go far away.
Haleluya.
Hallelujah.
Akainua.
He picked up.
Sihitaji kuprofite uponyaji wa Yesu, alafu nisiprofite kuliishi neno lake.
I don't want to To take the prophet of Jesus and not take an advantage of living his word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Akajitwika godoro, wakamwambia kwamba unajua
He took over his bed and they told him, do you know
wewe,
you?
maandiko yananiambia
The scripture tells me,
kwa ujasiri
with the full of confidence, and he told them,
akawaambia, aliyeniponya, aliyeniponya ndiye aliyeniponya, aliyeniponya, aliyeniponya.
the one who healed me, the one that healed me, he's the one, the one that healed me, the one that healed me, the one that healed me.
Unajua 38 ans hii magonjwa yalikuwa historiki.
Do you know? 38 years. This sickness was history.
Alikuwa mgonjwa mwenyewe, hakuna ambaye hakumjua.
He was sick. No one could not know him.
Kwa hiyo 38 ans ya masumbufu yake, yawezekana na wale walimjua.
For therefore 38 years of suffering. Perhaps even those knew him.
Akawaambia, akasema ya kwamba aliyeniponya, aliyenifanya kuwa mzima, ndiye ameniambia nijitwike na hii godoro.
And he told them, and he said that the one that healed me, the one that made me heal, he's the one that told me carry over my bed.
Aliyeniambia, aliyeniponya, aliyenikuta na yale magonjwa, yeye ambaye amenifanya niwe hivi, mwenyewe amenirudisha kwa watu.
The one that healed me, the one that found me with the sickness, the one that made me to be this way, the one that brought me back to people.
Leo na mimi naanza kuonekana mjini.
And now I'm looking into town.
Oh, huyo ndiye ameniambia nisiache kitanda, nitembee nacho.
Oh, that one. He's the one that told me not to leave my bed. I must walk with it.
Mwenyewe amenipa thamani mbele ya watu, mwenyewe yule ambaye amenitoa mu ICU ndiye ambaye amenifanya nitembee na hii.
The one that gave me a in front of people. The one that got me out of ICU. He's the one. He's the one that made me to walk with this. Hallelujah.
Unaenda kuonana na daktari,
You go to meet a doctor
anasikia langage yako imebadilika, kisi unaongea, anakuambia mbona unaongea hivi wewe?
and hear your tone has changed, the way you are talking. And he said, why are you talking like this?
Unakutana naye huko unamwambia habari za matumaini ya mbinguni.
You are telling them the things, hope of heaven.
Anasema we wakati ulikuwa hapa ukukuwa hivi.
And he said, you, the time you are here, you are not like this.
Unamwambia yes.
And you tell him, yes.
Ile wakati uliniambia nabakiza 3 jours.
That time you told me I have only 3 days left.
Ile wakati uliniambia panabakia wiki moja.
The time you told me that I only have 1 week left.
Ule wakati uliniambia, wakati ambako walisema ya kwamba hakuna chenye ndafanyaga mu maisha, wakati ambako watu walisema ya kwamba niko na laana, ambaye amenifanya niwe hivi ndiye amenifanya.
The time that you told me, the time that they say that there's nothing I can do in life. The time that people said that I am cursed. The time that made me this, the time that made, ooh, yes, Lord.
Sikia sasa, wakamuuliza,
Listen now. They ask him,
aliyekuambia hivyo yuko wapi?
the person that told you that, where is he?
Ule aliyekuambia hivyo yuko wapi?
The person that told you that, where is he at?
Yule aliyekuambia yuko wapi?
The person that told you, where is he at?
Biblia inasema huyu mtu alikuwa hajui kwamba ni Yesu aliyemponya,
And the Bible said, this individual did not knew that that was Jesus that healed him.
lakini yule aliyeniponya na aliheshimu neno lake, aliyenifanya niwe hivi na aliheshimu neno lake, ndiye maana ninaliishi.
But the one that healed me, I respect his word. The one that made me this, I respect his word. That's why I'm living it.
Kutembea na kitanda, kutembea na kitanda ni kuliishi neno la yule aliyemwambia.
To walk with my bed, to walk with my bed, is to live the word of the one that told him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiye aliyemwambia, aliyemwambia kutembea na kitanda, kutembea na neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu litakuingiza mu maconditions zenye ziko difficile.
The one that told him. The one that told him to walk with your bed, to walk with the word of God, to live the word of God will take you into conditions that are very difficult.
Kutembea na neno la Mungu, ukiliishi utaona hata maoccasions zenye wengine wanasema hii ndio occasion, lakini wewe utapeze aseme nikifanya hivi linaendana na neno ya yule.
To live the word of God, if you live it, you will see even occasions that other people, they say this is occasion, but you wait and you said, if I do this, does it go according to the word of him? Hallelujah.
Wakamwambia yuko wapi?
And they told him, where is he at?
Aseme hakujua kwamba ni Yesu.
And he said he did not know that was Jesus.
Baadaye
After
ule ndugu akaondoka,
that beloved left,
akaingia kanisani.
he went to church.
Yesu akamkuta hapo.
And Jesus found him there.
Unajua Biblia inasema Yesu akamtokea
Do you know? The Bible said Jesus appeared to him And he spoke him, I'm not going to touch.
Akaongea naye, sitaongea lakini sasa aseme sasa ndipo akatoka akakimbia kwa Wayahudi.
But now, that's when he came and he ran to the Jew.
Akawaambia, jamani, mliniuliza, sikukuwa najua ni nani.
And he told them, hey, you guys asked me. I did not know who was.
Mnajua aliyeniponya ni Yesu Kristo.
But do you know who healed me? It's Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema tangu siku hiyo hawakumfuata.
The Bible said, from that day, they did not follow him.
Dossier ikahamia mikono ya Yesu.
The case moved to Jesus.
Amen.
Dossier ikahama mikono ya Yesu.
The case moved to Jesus.
Unajua ya kwamba ukiishi neno la Mungu, ukiishi neno la Mungu, kesi yako inakuwa mikono ya Bwana.
Do you know that if you live the word of God, if you live the word of God, your case will be in Jesus' hand.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kesi siyo ya kwako.
Amen. Amen.
The case is not yours.
Daudi anasema vita sio vyangu, vita ni vya Bwana.
David said, the fight is not mine. The fight is for God.
Amen.
Italingana na jinsi unavyoishi.
It's going to go according to how you live.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Asema alikimbia. Huyu ndugu
He said he ran. This beloved,
wasema Lingala wanasema kilo gani alipata?
people that speak in Lingala, they said, how much weight did he have?
Alipata kilo gani?
How much success did he get?
Anajua akiwaendea chenye watafanya tena, lakini akakimbia akaenda kuambia, hey, safari ya kwanza ni wao walimfuata, safari ya pili yeye ndio aliwafuata.
He knew if he goes to them, what they are going to do, but he ran and he went to tell them, hey, the first time, they're the one that came to him. The second time, he's the one that went back to them.
Oh, ninashangaa watu wanahama state, wanahama na hiki, aseme wachawi, aseme wa hivi, aseme wa hivi, aseme na hivi, aseme na hivi.
Oh, I am surprised with people. They run from states. They run from here. They say the witchcraft. They say this. They say this. And they say that. And they say this.
Angalia kama unayetembea naye, kama ni originale, kama ni mwenyewe, kama ni mwenyewe.
Look, the one that you are walking with, if is original, if he's the one, if he's the one, if you walk with the one, if he's original,
Ukitembea na mwenyewe, kama ni originale, anakuaga na affront
Amen. Amen.
he will affront the witchcraft.
wachawi, anakuaga na
He will, hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Siku hizi niko na shangaa.
Nowadays, I'm surprised.
Unakuta mtu kwa kusema ende Walmart, anapiga simu, niulizie kwa Mungu kama nende Walmart.
You find someone, in order to go to Walmart, they make a phone call. Hey, can you call to God if I should go to Walmart?
Akitaka kuuza Burger King.
If they want to buy a Burger King, one day, one person told me, you see, this coffee you're drinking is from hell.
Siku moja mtu mmoja akanambia, aseme hii kofi huku nakunywa ni ya kuzimu. Toka
I said, get out.
kuna kuwa mambo, hospitali zote ni za kuzimu.
There is things, all the hospital are from hell.
Nani alikuroga wewe?
Hey, who witched you?
Ninamjua niliyemwamini na ninajua.
I knew who that one that I believe, and I
Bwana Yesu
Amen.
know this. Praise the name of Jesus.
asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Paulo anasema msingoje kuuliza uliza.
People say, don't keep asking.
We nyinyi bariki.
Just bless.
Barikini.
Just bless it.
Haleluya.
Hallelujah.
Banaturahisishia.
They are making it easy. They are making it easy, our Christian life.
Banaturahisishia maisha ya wokovu. Wenzetu walimuona Kristo mu maisha yao.
Our fellows, they saw Christ in their life.
Walimuona ndani ya matatizo, sababu walijua kulipa gharama ya kuishi neno la Mungu.
They saw him into struggle because they knew how to pay the price to live the word of God.
Ndiye maana Yesu naye Yesu akajirévéler kwa huyu mtu.
That's why Jesus revealed to this person.
Yesu akajirévéler.
Jesus revealed to this person.
Yesu alikuwa anamwangalia kwa mbali, aone kama atamkana mbele ya Mafarisayo, kama atamkana au kama atakata kona.
Jesus was watching him from far away to see if he's going to deny him in front of the Pharisees, if he's going to deny him, or if he's going to take a corner.
Watu wengi sana wanatémoigner ya kwamba Mungu amenitoa kwenye aibu, lakini wakikata kona wanaweka kitanda chini, wanaweka kitanda chini.
Many people, they are testify that God removed me from shame, but when they take a corner, they put the bed down. They put the bed down.
Mlitémoigner alikutoa muhema ya kambini.
You testify. He got you from the camp.
Angalia, unalieshi neno au uko na témoignage ya kwamba nimefikaga Marekani?
Look, do you live the word? Or do you have a testimony that you have arrived to America?
Ninakwambia hivi, kufika Marekani bila transformation ya maisha yako, hata na wachawi walikuwa Marekani.
I am telling you this. Arriving to America without a transformation of your life, even the witch came to America.
Sio ndio témoignage ya kutishia.
It's not a testimony to shock somebody.
Témoignage ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
The testimony is that I was a blind and now I see.
Nilikuwa na magonjwa ya 38 ans.
I was sick for 38 years.
Magonjwa niko nakuya kukwambia wewe, siko nakwambia magonjwa ya mwili huyu, niko nataka nikwambie wewe unasema ulikutana na Yesu, alikuponya magonjwa gani?
The sickness I am coming to tell you, I am not telling you the sickness of this body. I'm telling you, you that said you have met Jesus, he have healed you what kind of sickness?
Alikukuta na uongo mpaka leo ungali hivyo.
He found you with lies. And to this day you still the same.
Alikuponya magonjwa gani?
What kind of sickness he healed you?
Una témoignage gani?
What type of testimony do you have?
Amen.
Hallelujah.
Jambo lingine ambalo ninataka nikwambie,
Secondly, that I want to tell you,
kitu nataka nikwambie,
what I want to tell you,
dini
religion
na sheria vilikuwa vinaendana.
and the law, they go according.
Hawa watu walingangana, wakamwambia leo ni siku.
Together. These people hold it to, and they told him, today is the day.
Sikia, wanasema sheria, sheria sio bora kuliko uzima.
Listen. They said the law, it's not better than life.
Ukienda kusoma, Yesu anasema mimi ndio Bwana wa Sabato.
If you go to read, Jesus said, I am the father of Sabbath.
Wao walisimamia sheria ya Sabato bila kujua Sabato ni nini.
They hold on to the law of Sabbath without knowing what Sabbath is.
Sasa walisimamia sheria, dini na sheria.
Now they hold on to the law, the religion and the law.
Nataka nikwambie, dini na sheria
I want to tell you, religion and the law
itapeleka watu wengi jehanamu.
will take so many people to hell.
Tukikutana na Yesu hatubebi dini, tunabeba uzima.
If we meet Jesus, we do not carry religion, we are taking life.
Yesu hakuleta dini, Yesu alileta uzima.
Jesus did not bring religion. Jesus brought life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Yesu alileta uzima.
Jesus brought life.
Yesu alileta uzima.
Jesus brought life.
Ndiye maana ukikutana na mtu huyo uzima uko ndani yake, hautaregrete kukutana naye mu maisha.
That is why when you meet somebody, that life that is inside of them, you can never regret by meeting them in life.
Lakini dini na sheria mumejawa ndani unafiki.
But religion and the law is full of hypocrites.
Ngoja nikwambie, unajua sheria
Let me tell you, you know the law. The law said this.
ilikuwa inasema hivi, mtu akishikwa amezini.
If somebody get caught to idolatry,
Kwa hiyo kusema mtu atubu, ifo kwanza akamatwe.
in order for that person to repent, they must first be catch.
Maana sheria ilikuwa inasema
Because the law said,
mtu akikamatwa amezini, mtu akikamatwa ameiba.
if the person got caught from idolatry, if the person got caught from stealing, that is how the law said.
Ndivyo sheria ilikuwa inasema, ya kusema mtu akikamatwa.
It said if the person had been caught, that's why there's so many Christians who went to water and get baptized, and they received a certification, and some they became a bishop, and the archbishop, and the prophecy and prophecies.
Na ndiye maana kuko Wakristo wengi waliingia ndani ya maji wakabatizwa, wakapewa na masertifika, wengine paka wamekuwa bishop na maarchbishop na maprofete na professionnel, lakini ni watu wa dini kwa sababu wao, kwa sababu unamkuta mtu hawezi kubadilika sababu hajakamatwa, sababu ni mtu wa dini, anatembea kwa sheria.
But they are people of religion because you found someone cannot be changed because has not been cut. Because he's a person of religion, he's walking through the law.
Lakini mtu ambaye uzima uko ndani, unajua kutembea ndani ya wokovu,
But the one with life, do you know, to walk in salvation, salvation, it's like this.
wokovu ni kusema hivi. Kitabu cha Ayubu sura ya 16 mstari 19 hatutasoma.
The book of Job 16 and 9, we're not going to read.
Inasema hivi, Ayubu anasema mimi shahidi wangu yuko mbinguni.
It said this. Job said, I am that my witness is in heaven.
Maana yake kwamba mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka hangoji ushahidi wa nje, hatubu sababu wamemkamata.
Meaning that the person who has been saved, the person who is saved, cannot wait for a witness from outside. Cannot repent because they catch him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Hatengenezi sababu wamemkamata, maana yeye haiko chini ya sheria.
He does not repent because has been caught. Because he's not under the law, the life, do you know?
Uzima, unajua kumweka Mungu awe shahidi wa maisha yako, maana yake una uhakika wa jinsi unavyotembea, kwa sababu ushuhuda wako unaanzia ndani, ushuhuda wa sheria unaanzia nje.
To put God to be a witness, it means that you are truly on how you walk. Because your testimony starts from within. The testimony of the law starts from the side.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Ndiyo maana wako watu, oh haleluya, ndiyo maana wako watu ni mwanandoa hajaacha tabia sababu bibi yake hajamkamata, sababu bwana yake hajamkamata, maana ni mtu wa sheria.
That's why there are people. Oh, hallelujah. That's why there are people, they are married, but they have yet to leave because the wife has not caught him yet. Because the husband has not caught him yet. Because he's a person of law, there's someone in church and in the ministry that they have yet to abandon because have yet to be caught.
Kuna mtu yuko kanisani na kwenye huduma yumo, hayaacha sababu hajakamatwa. Lakini walio na uzima wenyewe wanajua Bwana ndiye shahidi wa maisha yangu, wanatubu kabla hawajafanya nini.
But those with life, those who know that God is the witness of their life, they repent before they get caught.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Mtu anakuja Papa Pacific,
The person come, Papa Pacific.
hii wiki nilikuwa nimeibwa zamu, nilisikia kukukataa bila sababu, mpaka unashituka, mpaka unashituka.
This week, I was taken away. I felt to reject you without a reason. And you might be shocked. Hey, how did that happen?
Vilitokea wapi? Vilitokea wapi?
How did that happen?
No.
No.
Mtu wa sheria hawezi fanya hivi.
The person of law cannot do that. No.
Ni mpaka Pacific ajue kama mimi namchukia.
Pacific must know that I hate him.
Lakini mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa shahidi wa maisha yake hatapata amani, maana Roho Mtakatifu anamkosesha amani kwa sababu yeye ushuhuda uanzii nje, unaanzia ndani,
But the person that made God to be his witness of his life cannot have peace because the Holy Spirit will make him uncomfortable because his witness does not come from outside. Start
Amen.
unaanzia ndani.
from within.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Niliwaambiaga hapa, kama uko Mkristo kabisa, unajua Bwana ni shahidi wa maisha yako na umeamini kabisa, umeyakabidhi maisha yako, yeye anajua kweli.
I told you guys here, if you are a Christian, truly, and you know God is the witness of your life, and you believe truly, and you have given your life, he knows truth.
Usingoe kuikaa vikao, mwambie mtu sikufanya au nilifanya, akiamini asiamini, hauna haja ya kujitetea.
Don't wait and sit in the meeting. Tell somebody I did not do or I did. If they believe it or not, you don't have to explain yourself.
Tuko na Wakristo wanataka kuaminika kwa viapo.
We have Christians. They want to be believed from swearing.
Mkristo anasema nimfufue baba,
They say, let me, anyway.
Anataka wamwamini tu, anasema nimfufue.
They want to believe him because they say, you might say, I can bring back my dad, and you're still a liar and you did it.
Unaweza sema nimfufue baba na uko mwongo, ulilifanya. Wokovu hauangalii cheo.
Salvation does not look at the rank.
Unaweza kuwa daktari wa madaktari, lakini bado ungaliki uko mtu wa dini, uko mtu wa dini, uko mtu wa dini.
You can be the doctor of the doctors, but yet you still a person of religion. The person of religion. The person of religion.
Unaweza kuwa prophet ukawa mtu wa dini, maana sheria ndio inakuongoza, haubadiliki.
You can be the prophet. You can be the person of religion. Because the law is what directing you. You do not change.
Kwa sababu gani?
Because why?
Haujafanya rencontre na Kristo mwenye uzima aliyetransforme
Because you have not reconciled with Christ, the one with life, the one that transformed
mtu mwenye magonjwa ya 38.
the person with a sickness for 38 years.
Chuki unayotembea nayo uko nayo miaka ngapi?
The hatred that you're working with, how long has it been?
Uongo unatembea na uko nayo miaka ngapi?
The lies that you are working with, how long has it been?
Miaka ngapi?
How many years?
Washarati.
Idolatry or fornications.
Watu wanaenda kujifundisha jinsi ya kuliongea neno la Mungu, sababu kuliongea hakuna gharama.
People are learning how to talk the word of God, because to talk does not have a price.
Wende uangalie kuma TikTok, wende uangalie kuma YouTube, mtu anatafuta tu ma viewers, ndio chenye kinamuinteresse, ndio kinamuinteresse, maana pale anapata sabuni, anapata sabuni.
Go look to TikTok. Go look to YouTube. A person is looking just for viewers. That is why interested in. That is why interesting them. Because there they find soap. There they will get soap.
Angalia waprofete wa leo, watu wamejaa.
Look, the prophets of nowadays. People are full.
Sio kwamba hakuna waprofete wapo, lakini waraguzi njo wengi, waraguzi njo wengi, wenye kutambikia njo wengi, watu ambao hawangoji message ya Mungu, lakini wanafabrike, wanatikisa vibuyu, hawangoji Bwana aseme.
It's not that there's not prophets. There are. But those who are fake are the many. The fake one are the many. Those one who are fake are the many. Those that does not with the message of God, but they are making it up. They are, hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya! Wanaokutabiria makuu bila kuona dhambi yako.
Those who are prophesying you without looking at your sin,
Maprofeti wa Bwana walikuwa wanakuja, msipotubu Bwana ananituma, msipobadilika.
the prophets of God, they came. If you don't repent, God sent me. If you don't change, but nowadays, you're going to buy the whole America.
Lakini leo utanunua Marekani nzima, utanunua, ninaona wewe mwa ile kanisa utauza gari ya kushinda mapangine wote.
You're going to buy. You see that church. You're going to buy the car that is way too expensive than anybody.
Utaenda na nini?
What are you going to take?
Hakuna mwenye kukemea dhambi, hakuna Mungu.
No one is there to rebuke the sin.
Bwana haoni dhambi yako.
No one is there to look at your sin.
Hii ninataka niwaambie mbele za Mungu, Mungu anajua.
I want to tell you this. In front of God, God knows.
Nina watoto
I have children.
hapa hapa, hapana nje.
Here, here, not outside, here.
Na niko ku YouTube wanasema Pastor, tunataka kuwa tunakutumia NDGM.
And I'm on YouTube. They said, Pastor, we want to send you 10%.
Mungu anasikia kwenye madhabahu.
And God here at the altar.
Niliwakatalia, nasema kama unataka kunibariki unibariki, lakini usiite NDGM.
I said no. I said, if you want to bless me, just bless me. But don't call it 10%.
NDGM utoe kwenye madhabahu inayokuhudumia, sababu Bwana hakuniponya juu nikusanye kusanye.
10% give to the church that you serve. Because God that did not heal me so I can gather it.
Na ninashangaa iwe kwa kashape ninabarikiwa, iwe kwa hivi ninabarikiwa.
And I'm surprised. Whether if it's Cash App, I am blessed. Whether if it's this, I am blessed.
Bwana ananijua.
God knows me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa dini, Yesu alikuja kututoa chini ya utawala wa dini, kifungo cha dini, tuishi kazi za msalaba.
People of religion, Jesus came to move us from the law, from the religion, so we can live the work of the cross.
Kuna benefits iliyomfanya Yesu ajiweke mu mikono
There is a benefit that made Jesus to put himself in the hand
ya wenye kumkagua.
of those who are looking for.
Kwenye Luka sura ya 23 mstari wa 12, utaenda usome.
In Luke 23, verse 12, you are going to read.
Maandiko yanasema Herode, tusomee pale kwa haraka.
The scripture said, Herod, let's read there faster.
Luka 23.
Luke 23:12.
Luka 23 na mstari wa 12 nasema, basi siku ile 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 Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao Kwa wao.
Kristo anaenda, yuko anaelekea njia ya msalaba, anapitishwa kwenye viongozi wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa serikali.
Christ is going and is heading to the road of the cross and is being taken to the leader of the religion, the leader of the religion and the government.
Lakini tunasikia pastor anavyotuambia, hawa watu miaka nenda rudi, lakini juu ya presence ya Yesu Kristo aseme wakapatana, wakapatana, wakapatana kwa ajili ya presence ya Yesu, wakapatana.
But we hear our pastor just read. These people many years, but because of the presence of Jesus Christ, they say they agreed upon, they agreed upon, they agreed upon, because of the presence of Jesus, they agreed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lazima maisha ujue mtu ambaye amepokea wokovu na mtu wa dini.
You must the life, you must know the person that have received salvation and the person of religion.
Mtu wa dini atakusumbua.
The person of religion is going to drive you crazy.
Mtu wa dini haijalishi cheo chake, haijalishi anaimbaje, haijalishi anahubirije, ndani yake hamuna roho ya majuto, ndani yake hamuna roho ya toba, ndani yake hamuna.
The person of religion, it doesn't matter their title. It doesn't matter how they sing. It doesn't matter how they preach. Inside of them, there's no spirit of there's no spirit of forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika waraka wa Petro wa pili, waraka wa
Amen, amen.
Second book of Peter, it says that 2 Peter 1,
Petro wa pili inasema kwamba Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 4, maandiko yanasema
the scripture said, we have inherited
tulirithi tabia ya uungu.
the deed of godliness.
Tabia ya uungu.
The deed of godliness.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa kuzaliwa mara ya pili.
It's called to be reborn again.
Tabia niliyozaliwa nayo kwa baba na mama,
The behavior that I was born from my mother and father, when I met Jesus, I was transformed and to be a new creation.
nilipokutana na Yesu nimebadilishwa na kuwa kiumbe kipya. Nimezaliwa mara ya pili, nabeba tabia ya uungu, tabia ya uungu.
I've been reborn. I've been taking this deed of godliness. The deed of godliness.
Tabia yangu ya kale imekufa, tabia ya uungu ndani yangu, tabia ya Kristo ndani yangu.
My past has died. Is the deed of godliness. The spirit of Christ.
Tabia ya Kristo hamuna wizi, tabia ya Kristo hamuna uongo, tabia ya Kristo hamuna uchawi, tabia ya Kristo hamuna uzinzi, tabia ya Kristo hamuna udanganyifu, tabia ya Kristo hamuna ukabila.
The spirit of Christ does not have the stealing. The spirit of Christ does not have lies. The spirit of Christ does not have witchcraft. The spirit of Christ does not have fornication. The spirit of Christ has no lies. The spirit of Christ does not have tribalism. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen, amen.
Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili haiwezekani.
That's what Jesus told Nicodemus. A person cannot be reborn. It does not happen.
Wokovu sio kuzaliwa mkanisa.
Salvation is not to be reborn in church.
Wokovu haimaanishi kwamba juu umezaliwa sijui na nani na nani.
Salvation does not matter if you are born from such and such.
No.
No.
Wokovu ni rencontre yako na Kristo.
Salvation is a reconciliation you and Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Watu wa dini,
People of religion, people of religion.
watu wa dini, naona muda umeisha, lakini nataka nikwambie watu wa dini, Paulo alikuwa mtu wa dini.
I see the time is running, but I want to tell you, people of religion, Paul was a person of religion.
Kwenye Wagalatia anasema jinsi, aseme nilipokuwa naitumikia dini ya Kiyahudi nilikuwa muuaji, nilikuwa mwongo, nilikuwa na hivi, nilitembea na chuki, nikatembea na hivi.
In the Galatians, he said, when I was working from the religion of Jew, I was a killer. I was a liar. I was this. I was hatred. I did this and that.
Anasema lakini Kristo ndani yangu ametransforme maisha yangu.
And he said, but the Christ inside of me has transformed my life.
Dini haikumubadilisha.
The religion did not change him.
Ndiyo maana watu wengi wako ndani ya madini, wamefundishwa dini.
That's why many people, they are in the religion and they have been taught of religion.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
And praise the name of Jesus.
Dini haiwezi kukubadilisha.
Religion can never transform you.
Kinachotubadilisha ni kama tumefika kumsalaba na Kristo, kazi ya
What transforms us is if we have gone through the cross of Jesus,
Amen.
Kristo ndani yetu.
the work of Christ inside of us.
Amen.
Watu wa dini wanaweza kupretend.
People of religion, they can pretend.
Nataka niseme kitu kimoja.
I want to say one thing.
Utaenda kusoma
You are going to read
kitabu cha Samueli wa pili sura ya 16 na utaenda kusoma 19.
the book, 2 Samuel 16.
Nataka nihadisie hapa.
And you're going to read 19. I just want to give you a little flash.
Ngoja nikwambie, katika maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Mephibosheth.
Let me tell you. In the scripture, there was individual's name, Mephibosheth.
Wangapi wanamjua Mephibosheth?
How many knows Mephibosheth?
Mephibosheth ni mtu ambaye Daudi aliyemuinua kwa ajili ya baba yake Yonathani.
Mephibosheth is a person that David raised him because of his father Jonathan.
Alafu akamwambia mtu mmoja anaitwa Siba.
And then he told him, someone is named Siba. And he told him, Siba, from now on, you're not going to be a Mephibosheth workman.
Akamwambia Siba, tangu leo utakuwa mfanyakazi wa Mephibosheth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na Siba akaanza kutumika, akamtumikia.
And Siba started working and start working.
Lakini katika kumtumikia Ingekuwa siku ya leo, Siba angempa Mefibosheti sumu, kwa sababu alimuona kwamba Mefibosheti amerite ile neema aliyoipata, maana alikuwa mlemavu, aliona labda yeye njoo, akatumika chini ya Mefibosheti.
But In that working, if it was today, Siba could have given Mephibosheth poison because he knew that Mephibosheth is going to inherit the grace that he received because he was a cripple, because he saw perhaps him, and he worked under Mephibosheth.
Siku moja Yonathani akampindua baba yake, Daudi akakimbia.
And one day, and Jonathan took over his dad, and David ran away. And Mephibosheth, Siba, he took over a donkey and the bread, and he ran.
Mefibosheti, Siba akakamata punda, akakamata na mikate, akawahi, akakimbia kumtangulia Daudi.
And he ran to catch David.
Akasema, bwana wa Daudi akamwambia, hivi ni nini?
And he said, my Lord. And David said, what is this?
Akasema, bwana wangu, uko kwenye shida.
And he said, my Lord, you are in trouble.
Hii punda ni kwa ajili ya watu wako, na hii mikate ikusaidie, na hivi na hivi.
This donkey is because of your people, and this bread, it can help you, and this and that.
Daudi akamwambia, mwana wa bwana wako yuko wapi?
And David told him, what is the father of your Lord?
Mefibosheti yuko wapi? Akasema, oh, wewe una habari?
Mephibosheth, what is here? And he said, oh, you don't have the news.
Hii puchi ya Yonathani, ya Absalome, si
This plan of Jonathan, of Absalom, is according
inatokana na Mefibosheti.
Mephibosheth, when he heard that you have been taken down, he said, Alhamdulillah.
Wakati alisikia unapinduliwa, alisema alhamdulillah, aseme ufalme wa babu yangu unarudia.
And he said, the kingdom of my dad has come back.
Daudi akakasirika. Hii ni kesi ingine ilimshinda Daudi.
And David was angry. This was another case that David could not handle.
Daudi akakasirika aliposikia maneno ya Siba, akamwambia tangu leo
And David, when he heard those words, and he said, from now on,
mali yote nilimpa Mefibosheti ninaikupa wewe.
all the riches I gave Mephibosheth, I'm giving to you.
Akanyenyekea. Oh, sikuwa nastahili baba, sikuwa na.
And he was humbled. And I was not deserve it.
Ukisoma kwenye sura ya 19, Daudi anarudia sasa Yerusalemu, anakutana na Mefibosheti, anamwambia wewe, mimi nakimbia.
If you read from 19, David returning back to Jerusalem, and he meets Mephibosheth, and he said, you, I'm running.
Anasema baba yangu, mfanyakazi wangu uliyenipa
And he said, my Lord, my servant that you gave me, he deceived me and ran away.
alinidanganya akanikimbia. Unajua mimi niko mlemavu, ni paka angenibeba nifuate kwenye unaenda.
You know I am a cripple. He should have carried me to follow you where you are going.
Alinikimbia, alinidanganyishia huko.
He ran away. He deceived me.
Daudi alimkuta Mefibosheti.
But David found Mephibosheth.
Tangu Daudi alikimbia, Mefibosheti hakogagi, hakatagi makucha, hanyowagi nywele, juu ya uchungu wa Daudi yenyewe anampata mtu ambaye amemtendea mema, akalia.
From the time David ran away, Mephibosheth could not take a shower, could not cut his nails, could not cut his hair, because of the pain of David that it's appearing to the person that is doing good. He was crying.
Lakini huku Siba ameshamchonganisha Daudi, akachanganyikiwa, akachanganyikiwa.
But here, Siba was already provoking, and David, and he was confused. He was confused.
Hii kesi ni ya mwai.
And he said, well, how can I solve this problem?
Akasema basi mgabue hii mali.
He said, let's divide these riches.
Mefibosheti akamwambia, baba yangu, sababu unarudia huko mzima, mimi hata mali yote abebe yeye, hata mali yote abebe yeye, hata mali yote abebe yeye.
And Mephibosheth said, my Lord, because you came back alive, he can even take all the riches. He can even take all the riches. He can even take all the riches.
Amen.
Sikiliza niwaambie, watu wa dini wanaweza kupretend kutumia vitu, wanaweza kuwa watoaji, lakini kinachomfanya atoe sio tabia ya umungu.
Now listen, let me tell you. People of religion, they can pretend to show you things. They can be a giver, but what they are doing, what is making them give, it's not the godly deed.
Kule nyumbani niliona watu wanapiga vilinda ya maharage, wanapiga vilinda ya mchele, wanabeba masabuni, wanaenda kugawia watu, wanaenda hospitali.
Back home, I see people, they are cooking a big giant of beans and rice, and they're taking soap, and they're taking to people. They are going to hospitals, and they say it's good deed, but it's to cover their dirtiness.
Tunasema ni matendo mema, lakini kumbe ni kufunika ubaya wao. Kumbe watu wangali wachawi hawajaacha, wazinzi hawajaacha, wanataka kujifunika na matendo mema.
But people, the witchcraft have not yet stopped. The prostitution they have yet to done to stop. They are just covering them with the good deed.
Unaweza kumdanganya Daudi, lakini hauwezi mdanganya Bwana.
You can lie to David, but you cannot lie to God.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa dini wanataka kuiga matendo mema ya Wakristo walio na Kristo ndani yao.
People of religion, they want to copy good deed of Christianity to those who have Christ inside of them.
Mkristo hatoi kwa kushindanishana.
Christian does not give because of competition.
Oh, usimupime mtu kuvyenye anakupa.
Oh no, don't compare somebody from what they give.
Angalia motivation yake.
Just look the motive.
Nini inamsukuma?
What is he pushing
Amen.
Nini inamsukuma?
them? What is pushing them?
Amen. Amen.
Oh, mtu anaweza akakupa grand supere 3 4, lakini anakuambia unajua kwamba Pasifike ni mbaya wangu.
Oh, the person might give you a grand pair, 2 or 3, but they say, Pacific is my hater.
Unajua Pasifike na mimi naye nimeshakuwa na grand supere, nageuka namchukia Pasifike.
You know, Pacific, oh, I already have grand pair. I'm tuning. I hate Pacific.
Sio kwa sababu ni mema, kumbe wameninunua, kumbe wameninunua, kumbe wameninunua.
It's not because it's good. They have bribed me. They have bribed me.
Kuna utoaji mwingine ni wa kununuliwa, ni wa kununua watu.
There is some giving. It's to bribe somebody. It's to bribe people.
Watu wanafunika ubaya kwa kusema wametoa.
People cover the hatred by saying they have given.
Anayetoa wa $10 anaweza shinda mwenye alikupa $1000.
The person that give, the person that give $10 can be more important than the one give you thousands.
Huyu ambaye Amesukumwa na tabia ya uungu.
This one that was pushed with a godly deed.
Watu wengi, mimi na Pacific, tusisalitiane.
Many people, me and Pacific, let's not betray each other.
Nikiiba usinitaje.
If I still don't mention.
Wanapatana mapatano ya kufichiana dhambi.
They agreed. Agreement to cover each other's sin.
Tusitoane nje.
Let's talk about each other.
Lakini mtu ambaye wokovu uko ndani yake, wokovu uko ndani yake, hangoji témoignage ya nje.
But the person that salvation is inside of them, salvation is in them, does not wait the testimony from the outside.
Kuna témoin iko ndani yake, anamshuhudia, anamwambia wewe, haya unayoyaishi, haya yenyewe ulifanya.
There is a witness inside of them that will witness him. They say, you, what you are living, what you are doing, you see father, he would drop down to his wife's legs.
Unaona baba anaanguka kwa miguu ya mke wake, mama unisamee kwenye nilienda vibaya.
He said, Mother, forgive me from what I did.
Mbona sikukuwa tena kuwazia?
I did wrong.
Ndio témoin wa ndani ananishuhudia.
Hey, I didn't even expect. I wasn't even expecting. Yes, the inside witness has witnessed me.
Mama anamwambia bwana yake, utanisamehe, nilikuwa nimefanya hivi nikawaza na hivi, mimi njo niligusa pale.
And the mother will say his husband, you forgive me. I was doing this and I was thinking of this. I'm the one who touched there.
Mbona sikukuwa na kuwazia?
Hey, I wasn't expecting.
Ndiyo, shahidi wa ndani, shahidi wa ndani amenishahidia.
Yes. The witnessing from the inside. The witnessing from the inside has witnessing.
Nakwambia hivi, garantie ya maisha, kama ukimfanya Bwana kuwa shahidi wa maisha yako, ni level ya yulu, ni level ya yulu, ni level ya yulu.
And I tell you, the guarantee of life, if you make God to be a witness of your life, it's another level. It's another level. It's another level.
Ulishapona magonjwa gani? Tangu unasema ulikutana na Yesu, umepona magonjwa gani?
What type of illness have you been healed? Since you have met Jesus, what type of illness have you been healed?
Mbona uko ule ule?
You are still the same.
Mbona uko ule ule?
How come you still the same?
Mbona uko ule ule?
How come you still the same?
Mbona uko ule ule ule?
How come you still the same?
Ule ndugu alipoishi neno la Mungu, dossier yake ilienda mikono ya Yesu.
That beloved, when he lived the word of God, his case was going to the hand of Jesus.
Dossier yake ilienda mikono ya Yesu.
His case went into the hand of Jesus.
Dossier yake ilienda mikono ya Yesu.
His case went into the hand of Jesus.
Niwaambie hivi, kesho nikifariki, kesho kutwa nisifariki, mwenye atasema wachawi ndio waliniua, taamuka, taamuka, mtakuwa mumewadanganyishia.
Let me tell you this. Tomorrow if I die, and tomorrow if I don't die, the person that said the witchcraft are the one that killed me, I will rise. I'm going to rise. You guys will be lying.
Mchawi kuwa mchawi akiniua atakuwa yuko na raison, manake nimemkana Yesu, manake nimeishi maisha ya woga, manake nimemdanganya Yesu.
Because if a witchcraft kills me, he will have a reason because I've denied Jesus. It means I've lived a lie life. It means I've lied to Jesus.
Lakini kama ningali nalibeba neno, niliishi neno,
But if I am, and I carry the word, and I live the word,
Amen. Amen.
sifa kubwa,
Amen. Amen.
the biggest place, biggest place
sifa kubwa sio kulitangaza,
Amen.
is not to proclaim, it's to live it.
ni kuliishi, ni kuliishi.
Amen.
It's to live it.
Ishi neno la Mungu.
Amen.
Live the word of God.
Mungu apigane na wanaopigana na
Amen.
So God can fight
Amen.
wewe.
with those that
Amen. Amen.
Hey!
fight with you.
Amen.
Hallelujah.
Lerobosa kala
Amen. Amen. Amen.
Amen.
marayande boka
Amen. Amen.
Hallelujah.
ila rarabosi anadabo
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
orikanarabo
Amen.
Hallelujah.
isalarabasi.
Amen.
Hallelujah.
Hey!
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Heshi neno la Mungu.
Live the word of God
Mungu atransforme.
so God can transform.
Yusufu anasema ni kweli mliwazia mabaya, Mungu akayafanya kuwa mema.
Joseph said, truly I thought wrong, and God made it good.
Kuya Jonathan, acha nikuoneshe
Come here, Jonathan. Let me show you.
kama ikiwa unatembea na neno la Mungu, unaliishi neno la Mungu, Mungu anafanya hivi.
If it is, you work the word of God, you live the word of God, God will do this.
Jana niwaambia kwa maombi wakacheka, lakini ni kweli.
Yesterday I told you guys at the prayer they laughed, but it's true.
Unajua mu maisha hatuhitaji tu wanaotupenda, tunahitaji wabaya na wazuri ili tufike kwenye tunaenda, kwa sababu Mungu hawezi tumia wewe wanakupenda tu.
But you know in life, we do not need those only that love us. We need the good and the bad so we can get to where we are heading. Because God cannot use only those that love you.
Sasa shida wenyewe wanakukataa, wanatumikaga makusudi ya Mungu bila kujua.
And the problem, those that rejected you, they do the deed of God without knowing.
Kama Mungu anataka uchume tunda,
If God wants you to get the fruit,
hawezi kuchosha wenye kukupenda, atawatumia wabaya wako.
he cannot use those that love you. He use those that hate you.
Wao wanajua wanakunyanyua juu wa kuangusha, kumbe wanakufikisha kwenye tunda.
They think they're carrying you so they can drop you down. But they are carrying you, they are lifting you to where the fruit is.
Amen.
Waliompeleka Yesu kumsalaba walizania njoo kwamba ya, kumbe njoo anaenda kukirimiwa jina lipitalo majina yote,
Therefore, the one that took Jesus to the cross, they thought that, oh, they thought he's going to be, hallelujah.
Amen.
wanamuinua.
Amen.
They lifted him.
Simama tuombe Mungu.
Hallelujah.
Rise up and pray.
Asante Yesu.
Lerabosa kandara yabosi kararao utararamaleo cross haile presa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana akusaidie.
Hallelujah. May God help you to live the word of God.
Liishi neno la Mungu, uone mkono wa Bwana. Liishi neno la Mungu.
Live the word of God.
Protection yako sio watoto uliozaa.
Your protection is not the kids that you give birth.
Protection yako sio mke wako.
Your protection is not your wife.
Protection yako sio mme wako.
Your protection is not your husband.
Sio kazi ulio nayo.
It's not the job that you have.
Lakini nataka nikwambie, kuishi katikati ya wana, katika ya hii dunia yenye giza, unahitaji uliishi neno, dossier yako hiyo mikono ya Bwana.
But I want to tell you, to live among this world of darkness, you must live the word so your case can be in the hand of God.
Oh, nakumbuka Papa Juma tulipokuwa mkambi, ukisikia protection officer amebeba dossier yako, ulikuwa unafanya Unasema alhamdulillah.
I remember when we were in the camp, when you hear protection officer taking your case, What do you do? You say alhamdulillah.
Ah! Dossier yako ikienda mikono ya Bwana.
Hallelujah. When your case goes into the hand of God,
Wakongomani wanasema natembea polele.
the Congolese say I walk polele.
Ndio maana yule ndugu akasema, aliyeniambia Nao.
That's why the beloved said, the one that told me.